Vuta ni kuvute imeshuhudiwa huko Rabai baada ya maafisa utawala na wale wa shirika la kupambana na mihadarati NACADA kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu katika eneo hilo. Kwenye zoezi hilo lililoongozwa na msaidizi wa naibu kamishna wa Rabai Fatuma Sarai, jumla ya mangwe sita zimefungwa kwa kukosa kuzingatia taratibu za kisheria. Akizungumza wakati wa mkutano wa kuhamasisha jamii kuhusu athari za mihadarati, Sarai amehimiza ushirikiano baina ya wakazi kuzipiga vita dawa za kulevya na pombe haramu katika jamii.
Wewe identify, useme mahali hapa kuna shida fulani na fulani. Sawa? Namba za simu mko nazo. Ya Fanjo assistant chief wenu mko nayo. Ya Jao assistant chief wenu mko nayo. Yangu mimi yule ambaye hana akitaka najua akipiga simu mbili tatu ashaipata. Namba ya OCS mko nayo. Ni kitu gani ambacho chatushinda kupigana na hii mihadarati jamani? Ni kitu gani? Mpaka tuletewe hapa unga. Unga. Wewe unajua vile unga uko na athari kubwa. Madam Janet hukuambia hawa kama vile ule unga. Siku nyingine tutafanya baraza kubwa, tukue na kile kitu kama ile sinema. Waone vile watu wanasinzia wanabaki hapa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Unakaa kama vile zombi, mnajua zombi? Unakaa kama zombi. Yaani mtu amesimama na amelala. Basi uone kama huyo mtoto atakuwa na faida kwako. Haya madawa ni mabaya jamani. Madawa ni mabaya. Hata wale wenye kazi wanashindwa kufanya kazi, wanarudi nyumbani kwa sababu ya madawa.
Aidha, afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Rabai Jackson Letapi ameonya kuwa licha kuwa pombe ya mnazi imeruhusiwa, baadhi ya wakazi wamekeuka kanuni za unywaji pombe hiyo, ikiwemo masaa yanayohitajika kwa uuzaji na utumiaji.
Hapo kwa Mangwe tulikuwa tumelegeza kamba kwa sababu nyinyi mnajua hii Mangwe inatokana na kwa hii mnasi. Hii mnasi ambayo tunapanda iko kwa shamba, iko kwa boma, na inatusaidia tupate hata chakula kukula. Lakini sasa tumeabuse ile privilege kidogo ambayo tumepewa kwa abuse ku nini ya kuruhusu watu watapu hiyo pombe, tumeabuse hiyo. Kwa hivyo sasa kusemekana ifungwe, itabidi ifungwe kwa sababu tutafanya nini? Na sheria ya mnasi na sheria ya baa ni sawa sawa. Masaa ni saa 11, kufunga ni saa 5. Lakini hii ya asubuhi mpaka hiyo masaa ingine hiyo inatoka wapi? Haya.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la NACADA kaunti ya Kilifi Janet Maheza amedokeza kuwa wanaendeleza mipango ya kuzuia kuenea kwa matumizi ya mihadarati katika jamii.
Mangwe na biashara nyingi za vileo ambazo zinaendelea hususan katikati ya makazi ya watu, yani residential areas, na pia katika eneo za kuabudu na karibu na mashule. Kwa hivyo baada ya huo mkutano wa nchi tukaamua ya kwamba tuweze kushirikiana kwa umoja ili tukaweze kuzunguka katika mitaa yetu hapa Mwele Kisurutini ili tukaweze kufunga zile mangwe ama zile biashara za pombe na madawa kulevya ambazo zinaendelea katika mahali kwa makazi, kwa sababu najua kwamba hayo makazi, hizo biashara zikiendelea ni kwamba watoto wetu wanakuwa exposed to drugs, na tunasema ya kwamba tunataka kuzuia kwa kiwango kikubwa watoto wetu ambao bado labda wako mashuleni na vijana wetu ambao hawajafika umri wa miaka 25 hawezi wakajiingiza katika utumizi wa madawa ya kulevya. Ndio maana
Nikiripotia Bandari TV, mimi ni Ramadhan Ngala.
Kwa vijana hapa wanaendelea.
Kidogo ya mtaa wangu nimeshikwa na.